Bro, cheki.
Kwa ndio umefanya hadi tumeachana na yeye.
Nimekufanya nini bro? Cheki.
Unajua naweza kukanyaga buda, naweza kukanyaga.
Ah, cheki tulia, cheki bro, tulia. Ah, nini mbaya?
Wewe ndio umefanya hadi nimekumwachia kana yeye.
Cheki. Nini mbaya bro? Sasa bro, si ilikuwa test hapa. Hello, what's up, what's up guys, it's Levin ndani ya Levyne TV kama kawaida. So guys, leo tuko hapa zile stories zetu za kawaida za loyalty test. Tumekuja hapa kusafisha streets, tuone kama wase wako loyal to each other ama kunaenda vipi. So guys, keep on subscribing, keep on liking, keep on sharing na comment hapo chini about the video. Then utatuambia the progress, place tuko mbaya, tunarudia tunafanya vipo hivyo. So guys, tumefika hapa place fulani hapa in Kisii. So nimepatana na msee fulani hapa, alikuwa anatoka, ameniambia anatoka church, alikuwa Pathfinder. So nimepatana naye hapa, nataka like tujue like ako loyal, unajua pata uko church hivi na kunaenda vipi, alafu napata demu wako hayuko loyal. So nimekutana naye hapa na akaamua like tufanye hiyo kitu, tuone like kunaenda vipi. So let's do it na tuone kuko vipi. Ni aje?
Poa poa.
Uko aje?
Niko poa.
Unaniambia unatoka church?
Ndio.
Oh, so mlikuwa na function gani church? Kwanza demu wako ako wapi sasa?
Ah, ako Nakuru sahi.
Ako Nakuru.
Yes.
Oh, haukuwa na yeye hapa?
Hapana.
Okay, sawa. So nataka kufanyia kitu inaitwa loyalty, ndio maana nikakuita hapa na ukakubali tunaweza chapa, si ndio?
Ndio.
Okay, mbona ukaamua like tufanye hiyo kitu?
Sasa nataka nijue kaa ni mimi peke yangu ama tuko wengi.
Nataka ujue kama ni wewe peke yako ama mko wengi, si ndio?
Ndio, ndio.
Okay, sawa. So guys, wewe umesikia umesema unaitwa?
Vincent.
Unaitwa Vincent. Okay, so guys, niko na Vincent hapa. So nimepatana na yeye hapa like angetaka kujua demu wako ako loyal ama anamcheat kiplani tu hivi like unajua it's better kustay loyal. Kuna wengine hapo wanasemanga sijui ni kuharibu relationships, but hapana. It's better kujuanga, unajua unaweza pata una date mtu unapata kumbe unajidate wewe peke yako. So it's better to confirm hapa tujue msako loyal ama kunaenda vipi. So kuna wale wako long distance relationship kama yeye, but sasa hatuko physical na nyinyi. Kuna namba nimeweka hapo chini, unaweza piga hiyo namba then we do, tunapigia huyo msee simu, tutajua like ako loyal, tunamwambia anamtaja msee wake, unajua vile tutatumia tuongee na yeye then tujue kwa vipi. So unaweza inbox hapo chini then tunaongea story WhatsApp, tunaona tunachapa vipi. So bro, demu wako anaitwa nani?
Anaitwa Anastasia.
Anastasia.
Ndio.
Okay, so Anastasia umedate na yeye for how long?
Like 6 months.
6 months.
Yes.
Okay, kwa hizi 6 months kuna challenges ushaipata like kitu fulani hivi kucheat ama nini nini nini?
Tunapata tu challenges kidogo kidogo hivi tunapata.
Okay, ni kama gani? Hebu niambie kama mbili hivi challenges ushaipata kama mbili hivi.
Za nyumba tu hivi kidogo kidogo hivi.
Ah, si ndio nataka useme? Kidogo tu, sema tu.
Like nimpata tu akicheat tukatatua hiyo mambo tukamaliza.
Oh, ushaipata akicheat na mkatatua.
Ndio. Eh.
Okay, so umedate for how long?
6 months.
6 months.
Yes.
Hizo kwani hiyo kutatua mlitatua like how months ago?
Like 3 months hivi.
3 months ago. So mlikaa 3 months akacheat, mmekaa 3 months zingine. So like hapa kwa sawa.
Tulikaa 3 months hivi akacheat, tukaongea na yeye akasema hatarudia tena.
Atarudia tena.
Ndio.
Okay, sawa. So wacha tumtest hapa. Tuona atasema vipi. Alafu bro, nikuulize, like ukimpata akicheat utafanya nini?
Inaisha tu hivyo.
Inaisha tu hivyo.
Ndio.
Like unamwacha tu hivyo.
Ndio.
Mbona si bado kuna kuongea, bado unaweza pata akicheat na bado muongee like mcommunicate muone vile mnaweza saidiana. Like kama like unajua unaweza pata sometimes mtu anaweza fanya kitu kingine na msameana.
Ah.
Kuna kusameana by the way.
First time nilimpata tukaongea tu akasema hatarudia tena. Sasa nikimpata akirudia tena hii itakuwa ni ngori, sasa ni kuachana.
Hakuna kusamea.
Hapana.
Eh bro, eh? So ukimrate out of 10 unampatia ngapi?
From 1 to 10 naweza mpatia 9.
Unampatia 9. Hiyo 1 umechukua wapi?
Unajua ni stress mzee ai 10%, yani 100%.
100%. Oh, sawa.
Yes.
So mlimeet naye wapi?
Hapo tu
As in sasa kukutana ya kwanza before mwanza relationship mlipatana naye wapi?
kuna function alikuja huku Kisii tukakutana naye. Yes.
So yeye anatoka huko Nakuru.
Ndio.
Okay, sawa. Haina shida. Uko na simu yako hapa?
Ndio.
Okay, sawa. Before tuanze na yeye nataka kwanza nikuangalie wewe mwenyewe uko loyal before tuingie kwake. Sawa?
Yes.
Yeah. So kitu tunafanya, tutaingia WhatsApp, niingie Facebook, niingie na call logs na messages.
Yes.
Nione kama una chatting na mtu mwingine isipokuwa yeye. Umesema yeye anaitwa Anastasia.
Anastasia. Yes.
Before tuendelee nipatie namba yake hapa. Ndio tukipata mtu mwingine tuna confirm. Namba yake ni hebu niandikie hapo. So guys, keep on subscribing, keep on liking, keep on sharing. Like tukaendelea kusonga na mbele. Acha ni sanitize huyu msee hapa tuone kwa aje. Alafu kuna wale wanaweza taka pia loyalty test, kuna namba nimeweka hapo.
Ndio hii.
Call hapo tuone ni aje. So bro, acha nipitie namba nini yako, acha ni na call logs, ndio namba yake.
Ndio.
Nipite kwa call logs, naona hapa kuna mam, Kevo, kuna Jose, kuna Jonte. Okay, naona hapa iko clear, acha niingie messages. Naona una chatting na mtu mwingine. Naona hapa ni betting, SportPesa, Betika, Odibets, okay. Pesa.
To call ni ya Kevo. Acha niingie Facebook. Kuna bundles?
Yes.
Acha nifungue kidogo niangalie inbox yako ya Facebook. Tu chattingi.
Hapana.
Uchattingi.
Hapana.
Okay, sawa. Acha niingie kwa WhatsApp. Nataka ni search majina kama babe, honey, darling, nione kama una chatting na yeye ama unaitanga mtu mwingine isipokuwa yeye.
Yes.
Unamuitangaje?
Sweetheart, yani hivyo tu.
Hivyo peke yake. Kuna mtu mwingine unaitanga yeye isipokuwa yeye?
Hapana, hakuna.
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 Okay, sawa. Acha nianze na babe. Babe. Kuna hapa mwenye umesave na emoji mingi. Umesave babe, acha nione ni nani. Namba ni yake.
Yes.
Acha ni search honey. Honey kwa lazima ji highlight hapa. Na bado ni namba yake. Acha ni search C no results. Ngine inakuanga gani darling? Darling. No results bado. So uko loyal, si ndio?
Mimi niko loyal. Yes.
So hiyo ndio nimeconfirm ndio maana ama ulikuwa ama uliona mapema ukasafisha kila kitu hapo ukatoa ma evidence kila kitu.
Hapana. Hadi sikuwa najua kama mnakuja.
Ehe.
Yes.
Okay, sawa basi. So the thing nafanya, acha nijaribu na yeye tuone ako loyal ama vipi, sawa?
Yes.
So acha nimpigie tuone ni vipi, sawa?
Yes. Ndio.
Sasa namba yake utaniandikia hapa. Niandikie namba yake hapa. Okay, sawa. So naona umeniandikia namba hapa.
Ndio.
Acha nimpigie tuone kama ako loyal ama vipi, sawa?
Yes.
Ulisema inaitwa?
Anastasia.
Anastasia.
Yes.
Okay, sawa. Ulisema ako Nakuru, si ndio? Acha nimpigie hapa tuone ako loyal ama vipi. Hello?
Hello.
Hello?
Yes.
Uko aje?
Niko.
Naongea na Anastasia?
Yes.
Okay, so mimi naitwa Levin.
Yeah.
So mimi hufanya show fulani najitanga Couple Loyalty Test. Unaijua? Nafanya show inajiita Couple Loyalty Test. Unaijua?
Hello.
Hello, unanisikia?
Eh, niambie.
Nafanyaje? Nasemaje? Eh, unanisikia?
Eh, nakusikia.
Oh, nafanya show fulani najitanga Couple Loyalty Test. Unaijua?
Mm.
Eh, so nilikuwa place fulani hapa.
Mm.
Nikakutana na mzee fulani hapa like tukaamua kwanza unaelewanga kiaje wewe?
Eh?
Unaelewanga aje?
Ati?
Unaelewa aje loyalty couple test unaelewanga kiaje? Eh? Acha nimpigie tena. Acha nimpigie tena. Nimpigie tena. Kama simu yake inasumbua ama ni nini?
Hapana.
Acha nimpigie tena.
Sorry, the mobile subscriber.
Eh, kwa nimesikia loyalty test akazima simu. Sasa acha nimpigie tena. Oh, amewasha. Hello?
Hello.
Anastasia?
Yes.
Nasema mimi naitwa Levin, nafanya loyalty test. Nilikuwa nimekuelezea?
Ah ah.
Okay, mimi nafanya couple loyalty test. Unaijua?
Eh, naisikia.
Okay, sawa. Nilikuwa hapo kwa streets hapo hivi nikapatana na mzee fulani hapa. Eh?
Yes.
Alikuwa anataka kujua kama unampenda umtaje jina lake moja ajue kama ni unaweza kumtaja. Kwanza nikuulize una date kuna mpenzi?
Ah.
Eh? Hello?
Yes, nakusikia.
Uko na mpenzi?
Eh.
Anaitwa nani?
Eh?
Anaitwa nani? Anataka kujua kama ni yeye. Anaitwa nani jina lake?
Kevo.
Kevo.
Eh.
Bro.
Hello.
Okay. So niko na Kevo hapa.
Mm.
Nimepatana na yeye hapa.
Eh.
Umedate na Kevo for how long?
6 months.
6 months.
Eh.
Kevo.
Eh.
Sawa, niko na Kevo hapa.
Eh.
Hebu ongea na yeye kiasi hapo, salimie Kevo.
Hello.
Hello.
Mambo.
Poa.
Umesema naitwa Kevo.
Ah.
Oh, hujui mtu anaitwa Fini?
Eh?
Hujui mtu anaitwa Fini?
Eh, namjua.
Oh, na sasa mkoaje na Kevo? Mkoaje na Kevo?
Si ni sita wangu tu.
Eh?
So Anastasia,
Eh.
unajua nimepatana na Vinia hapa.
Eh.
Yeye anasema wewe ndio mpenzi wake. Kwani kunaendaje tena umegeuka hivyo? Ama yeye nani kwani yeye ni nani kwako?
Sahi. Ni mtu yangu.
Yeye ni nani kwako? Vini nani kwako?
Eh. Si msitatu wangu tu.
Vini?
Eh?
Vini?
Ah, zi.
Na Kevo? Ama uko na wawili, ama uko na wawili?
Kevo. Ah, ni Kevo tu.
Na Vini? Eh?
Mimi sijui, simjui, simjui.
Haumjui?
Eh.
Bro, umekataliwa le.
Kwa hivyo umesema unijui?
Ah,
Eh? Eh?
hello.
Hello.
Hello? Ni kama amekata simu. Bro, ni kama umeachwa. Sawa.
Bro, najua ndio umefanya.
Ah, cheki bro, nimefanya nini?
Wewe ndio umefanya, kama ndio umefanya hadi tumeachana na yeye.
Ah, cheki. Ah, bro, cheki. Nimekufanya nini bro? Cheki.
Najua naweza kukanyaga Buda, naweza kukanyaga.
Ah, cheki, tulia. Ah, cheki bro, tulia. Ah, nini mbaya bro? Sasa nini mbaya? Tunauliza nini?
Si wewe ndio umefanya hadi tumeachana na yeye.
Ah, si tulikuwa test, unajua tulikuwa test hapo, tumefanya test hapo, unakanyaga nini?
Unajua naweza
Ah, tulia bana, angalia tuko kwa kamera huko bro. Nini?
Buda,
Sawa. Nini mbaya?
naweza kukanyaga vibaya sana. Hadi wewe ndio umefanya hadi nimekumwachia kana yeye.
Cheki bro, nini mbaya? Cheki. Nini mbaya bro? Sawa bro, si ilikuwa test hapa.
Nimekumwachia vibaya.
Ah, so hebu Teddy kuja huku. Huku unajua msanii kama ameacha then anaanza kunikasirikia sijui aje. So guys, kumekuwa hivyo venye kumeenda hivyo, nikaa ameacha then ananigeuzia hapa anza kusema sijui nini.